Kidawa. Kidawa. Mama, mpaka sasa umelala jamani. Kidawa mwanangu. Mbona mpaka sasa hujaenda shule mama? Vipi? Eh?
Najisikia homa tena usiku mbu walining'ata sana.
Pole mwanangu Kidawa. Sasa ngoja tumsubiri babako ataporudi, tuje tufanye mpangilio wa kununulia neti. Eti mwanangu.
Mlinde mama na mtoto dhidi ya malaria ndio kampeni zaidi ambayo tunakwenda kusimama nayo kesho NSSF mpya Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022. Mbunge wa Shinyanga mjini ataambatana na naibu waziri wa afya Mheshimiwa Godwin Mollel, ambapo atakuwa akigawa neti kwa kina mama wajawazito na kina mama wanaonyonyesha. Hivyo ukisikia tangazo hili mjulishe na mwenzio kwamba kesho Jumapili tarehe 24 mwezi wa 4 kuanzia saa 2 kamili.
Wewe, mbona unanitisha vipi?
Mama, nimesikia uko Ngokolo Mtumbani hapo mnadani tangazo, kuna semina ya mama wajawazito na watoto, alafu nimesikia hivi wanagaiwa na neti.
He, acha basi. Tafadhali mwanangu. Yaani hata kama ikiwa saa ngapi tutasubiri huko huko twende.
Ya malaria, muone adui kabla hajakuona, ndo siri ya kushinda, sio tumia kinga, uepukane na malaria.
Kina mama, asanteni, mmekuja hapa kuchukua elimu ili mkatusaidie kupunguza vifo vya kina mama, mkatusaidie kupunguza vifo vya watoto. Nilitamani tungeazimisha siku ya malaria duniani, tungeazimisha kama alivyofanya Doris Mollel Foundation. Amefanya vizuri, tumekwenda site kwa kina mama na tukawahamasisha kwa wahusika ambao tatizo hilo linawahusu. Mdogo wangu Doris Mollel, approach yako, ndugu zangu wa Amref, approach hii ambayo mbunge wetu Katambi amemuomba Doris Mollel aitumie kwenye wilaya yake, tunaipenda na tunatamani iwe modo kwa nchi nzima.
Na Dr. Mollel pamoja na Doris Mollel wote kwa pamoja na Amref. Kazi ya uponyaji ni ya Mungu mwenyewe, lakini tiba inafanywa na watu wema kama hawa. Wapigeni makofi mengi sana. Leo wamegawa neti hapa, lakini mafunzo kwa wakina mama ambao mama zetu hawa wajawazito, lakini pia walio na watoto. Malaria inaua ndugu zangu, vifo vimekuwa vikipungua kila wakati kwa sababu ya jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na Doris Mollel Foundation.
Tunafahamu kwamba ugonjwa wa malaria unachangia kwa asilimia kubwa sana kwanza kufanya wakina mama kupoteza watoto na pia tu kumfanya mama asiwe sawa na hali ya yule mtoto kutokuwa sawa wakati wa ujauzito wake. Mimi nishukuru sana Amref kutuchagua sisi kuwa wadau wa kuwagusia au wa kugusa kundi hili muhimu la wakina mama na watoto, na tumekuja hapa mkoa wa Shinyanga. Kikubwa kilichotuleta ni kuwahamasisha wakina mama kupata chanjo ya Uviko 19 ili waweze kujikinga na hii janga kubwa la corona. Tunaliona linaisha, lakini bado linaendelea kuishi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo lazima tujikinge, na wakati huo tujue kwamba tukijikinga maradhi mengine pia yanaweza asitupe taabu.
Kwa hiyo nimpongeze sana mkurugenzi wa Doris Mollel kwa kazi nzuri sana ambayo ameendelea kuifanya, na kwa kweli tunaona nyuso za furaha za kina mama na watoto ambao wako ndani ya ukumbi huu. Akina mama oye!
Unaposema zero malaria unasema inaanza na mimi. Zero malaria,